Bwana, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara umetamatika. Young Africans wanashinda goli 5-0. Niko na Mnandi, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana Mnandi, umeshuhudia zile tano?
Nimezishuhudia zile tano zao za mchongo.
Ah?
Yeah.
Tano za?
Tano za mchongo za KMC na tano za leo tena za mchongo.
Wewe tano za mchongo michezo miwili?
Unajua mpira siku zote ni mpira, ni mchezo wa science. Kama unaijua science huwezi kupata shida. Kwa hiyo nimeenda kuangalia ule mchezo wa leo wa KMC, kwa bahati mbaya niliona baadhi ya clip. Ila leo nimeushuhudia ndani ya dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Nimeona, nimegundua kitu. Na ndio maana hawa ndugu zetu wanaposhinda kila siku mataji hapa nyumbani wanashindwa kufanya vizuri kimataifa. Kwa sababu hizi ndio zinawafanya wao kimataifa wasifanye vizuri. Na kama hizi hawatuachana nazo, wataendelea kutuona sisi tukiwaashia taa ya kijani tu.
Mnandi, goli 5, kiwango matata kweli kweli kile.
Yani nisikilize kwa makini. Yaani kiwango matata kinaonekana kwamba mlikubaliana nini kabla ya mchezo? Kama mmekubaliana kuja kushindana, basi watakupa kitu ambacho unakihitaji. Kama mlikubaliana waje kufanya mipango kipindi cha kwanza kuonyesha kama kijatokea kitu, ili mradi baadaye uonekane wewe unajua sana kucheza ili uweze kupata pointi tatu. Haina shida, na ndo matokeo yamepatikana na nimeona mpira vizuri tu. Beki baada ya kutoa mpira golini kwake anampa mtu pasi, lakini anashindwa tu kwenda kumalizia. Kama Musonda alipewa pasi kabisa, lakini anashindwa kumalizia. Maana inaonekana kabisa huu mchezo ni kimkakati zaidi. Huu ni kwa mkakati zaidi. Na kama ndo mifumo itaendelea hivi, basi ndo kama nilivyokuambia, mashindano ya klabu bingwa wataendelea kutupa mkono wa kwaheri kwamba sie huko hatupawezi kwa mfumo huu. Na ndio maana kila siku bingwa mara 29. Tunajiuliza kila siku huu bingwa mara 29 aliupataje? Mifumo yake ya kupata ubingwa ndio hii. Mipango hii kule hakuna. Sawa? Mipango ya kukaa mkubaliane bwana tuachie mechi hii tupate matokeo. Kule hakuna. Ushaona? Kule hakuna mtoto wa mjomba wala washangazi. Nani atakukubaliana na wewe akuachie upate matokeo? Maanake upambane ndio upate matokeo. Sasa ndio kilichotokea. Nimefuatilia vizuri mchezo wao leo. Kwa hiyo kama wataendelea hivi, wao sasa wanaendelea kuchomekea kwamba Max kafunga tena leo goli 2. Wewe jiulize, mechi ya KMC kipindi cha kwanza timu inaonyesha performance nzuri, KMC kipindi cha pili wanacheza mpira ndio huu. Yaani hamna tofauti kama wamekopi vile. Sasa jiulize kwamba hao wamefikia kuwa wabovu kiasi hicho ndani ya kipindi kimoja wakafungwa goli 4. Na wananchi wamekuwa bora ndani ya kipindi kimoja tu. Ina maana kipindi cha kwanza hawakuwa bora wakati ndio mmetoka kwenye ile kuoma hapo, maana damu inachemka. Mmeshindwa kuwa bora. Maana wanaonekana kabisa wao ni watu wa michongo. Sasa mpango wa michongo huku ndio mwisho wao. Yaani wao klabu bingwa wataendelea kutuona sisi tu. Kwa mifumo hii, klabu bingwa wataendelea kutuona sisi tu kila siku. Yeah.
Bwana, hujalishuhudia lile pila kweli kweli, wachezaji wanacheza kwa viwango vikubwa kweli kweli pale, wanasema mchongo.
Huu ni mchongo. Kwa nini nakwambia mchongo? Performance ya wale JKT Tanzania ya kipindi cha kwanza na performance ya kipindi cha pili ni tofauti kabisa. Mtu akikwambia ndo hawa unaweza ukakataa tu kwamba labda walibadilishwa jezi wakaja timu nyingine sio hawa. Maana wanaonekana kabisa kwamba sio kwamba labda walichoka, hawakuchoka. Ili ni mipango waliyokubaliana, tuachieni tushinde ndani ya hizi mechi. Watu wafunike kile kimvuli cha Mayele. Kwa sababu saizi walikuwa na wazo kwamba striker hatuna, striker nani? Washaletwa watu wanne bado striker hakuna. Maana inaonekana kwamba Mayele bado anaimbwa, lakini kwa matokeo ya mechi hizi mbili Mayele hazungumzwi tena kwa sababu mashabiki wao wamefungwa vitambaa vyeusi. Kwa hiyo saizi washafunika kabisa habari ya Mayele kwamba yoyote atakufunga, hata akiwa golikipa anaweza kwenda kufunga saizi. Na kweli hata ukimuingiza mshabiki wa kwao anaweza kufunga.
Kwa sasa mmeshushwa bwana pale,
Ya, nilijua kwamba kushuka pale lazima tushuke kwa muda huu. Bado mapema sana.
wananchi wamepaa kileleni,
Na hawakai tena juu.
Bado asubuhi. Yaani wao kukaa kileleni, washai kukaa pale, wakapigwa sana na baridi wakashuka, sasa tukaenda kuwa mabingwa 2021.
Hawakai tena juu.
wanasema hamrudi pale juu tena
Hamkai tena juu, hawakai tena juu.
Ni maneno ya mtu akujifariji kwa sababu yes anajua anashinda goli 5-5, mechi mbili ana goli 10, Simba ndani ya mechi mbili ana goli 6, karuhusu goli 2, maana ana goli chanya 4 tu.
Hawakai tena juu.
Sawa, yeye maana ana goli chanya 10, lakini akae akijua kwamba afanye atakalolifanya, lakini Simba mwaka huu ni bingwa. Ili akae akijua. Yeah.
bwana, wanawatamani sana zile tano, wanataka wahamishie kwenu.
Kutufunga sisi 5, mimi nikipiga hesabu hapa mara ya mwisho sikumbuke mwaka gani kutufunga wao sisi goli 5. Mara ya mwisho.
Msimu huu wanaanza.
Msimu huu anaanza kwa kikosi gani? Yaani kikosi hiki cha kina Max wa kutufunga sisi goli 5.
Max Nzengeli umemuona pia, goli 2 zile, goli
Yaani huyu Lungu Max atufunge sisi goli 5.
Max Nzengeli
Ah, wapi? Yaani mnaona kabisa anachukua mpira, anasubiri kabisa, mabeki wamesimama, mtu anaingia yao yao kwenye boksi, mabeki wamesimama kama wanasalisha vile. Mtu anaingia anapiga pasi, mtu anafunga. Huwezi ukapata nafasi hiyo kwa Simba Sports Club hata siku moja.
huwezi,
Kwa hiyo wasijifariji na wasijidanganye. Yaani wakija kichwa kichwa zile nilizokuambia zile goli 10 wanafungwa hiyo siku.
zile 10 wanasema zinakuja
Mimi nakuahidi hiki wanachokipata hapa cha kilio, wanashikwa vichwa vao, wanadanganywa, waje vile afu waone kitakachowakuta. Mimi nakuahidi.
bwana. Umelishuhudia lile goli la yao
Yao. Goli lake ni zuri kwa sababu ile goli lake limefungwa mbali. Lile siwezi kulizungumza vibaya zaidi. Ile goli lake ni zuri. Lakini hizi magoli ya Max, hakuna goli mle.
ha?
Magoli ya mchongo.
Goli zote za Max, hakuna goli.
Za mchongo zile zote za mchongo. Max Musonda magoli yote ya mchongo yale.
Haya magoli yote ya mchongo.
Ndio tutaona siku ya kukutana Simba na Yanga kwenye ligi hii msimu huu. Ndio tutaona magoli ya mchongo ama vipi? Kwa sababu kunatakiwa muda mwingine uongee ukweli, hata kama wewe shabiki wa Simba, shabiki ya Yanga, natakiwa uongee ukweli. Sasa wewe unaona ana ploko ploko tu hii vitu vya aongee ukweli, ongea ukweli. Kama watu wamecheza waambie bwana leo mmecheza. Au sio bwana? Mtu kafungwa bwana leo mmefungwa. Umeona bwana, ongea ukweli.
Au kumbe unajificha.
So unaongea tunakwenda unakwenda mradi uongee kwa sababu mwapa ngoma. Leo tunaomba magoli ya mchongo leo. Sasa tunaendelea kuangalia magoli kweli ya mchongo. Ligi ndio hii ya NBC imeanza. Tunasimama break kwa mechi za kimataifa, mechi za kimataifa. Tunacheza tutarudi tena kwenye NBC. Alafu ndio tutajua kama mechi hizi magoli haya ya mchongo au inakuwaje.
Bwana, mkikutana nao hawa mtawapa ngapi?
Tunapiga.
Mtawapiga?
Tunapiga.
Bwana.
Kama amesimama vile.
Bana, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Mimi siku zote huaga napendaga kusimama short and clear. Nasimama kabisa sehemu iliyonyooka. Sitakagi kona kona. Mimi mpira leo nimefuatilia. Na ndio maana nakwambia kuna mipango nimeiona iliyotengenezwa pale. Swala la bahasha siwezi kulizungumza kama wanavyozungumza wengine kwa sababu mimi mtu wa mpira. Ila nadhani kuna mipango ya kukubaliana kwamba hizi mechi mbili na nyinyi ndugu zetu wa kubeba mwenge, kwa sababu wale wana mwenge original au wana mwenge fake. Wote ni watu wa serikali, sisi tunaelewana. KMC ni timu ya manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Manake vile vile ni watu wa kiserikali wale wale. Kwa hiyo manake kuna mipango inaandaliwa ya kuachiana achiana, sisi wote watu wa serikali. Tujifariji, tujifunike hapa kati.
Mwandishi, mwandishi.
Sawa? Tusione kwamba tuna shida ya striker, lakini majibu nakwambiaje, wanaenda kucheza na Elimiliki ya Sudani.
Mwandishi, mwandishi.
Utaona watu wa kuchomekea kule. Kule ndo kwenye mpira, sio hapa. Sawa? Kule hawatochomekea tena. Mimi nipo hapa na utakuja utanitafuta.
Ngoja nipite.
Kuchomekea kule hakuna.
Kwamba Elmerek hawatachomekea.
Sawa? Wanachomekea kwa nani sasa? Kuna mtoto wa mjomba kule? Kuna mtoto wa shangazi, mkakae chini mkubaliane tuachie mechi tushinde. Hakuna kule.
Wasiangalie, usizungumzie Elmeleki, waizungumzie na Power Dynamo ya Zambia.
Sawa? Hakuna kule.
Wanacheza tarehe 15. Mwezi huu wa 9. Sawa. So naangalia wao tu akili zinakopo kwa Yanga wao yakawa wanashindwa kuwafanya. Nao wakafanya vizuri. So nawaiongelea Yanga tu vibaya. Nao wakafanya vizuri kule Zambia tarehe 15 wanacheza, wakumbuke hilo.
Bwana Mnandi, umeshuhudia pira Gamondi?
Lile pila Richmond sio Gamondi. Yaani ule unampa sifa kutokana na mipango iliyoandaliwa. Yaani yeye hana kazi kubwa ya kuifanya. Hata kama unakiweka kimvuli pale, kisimamie ile timu inashinda hata goli 10. Kwa mifumo hii inaendelea, sio yeye tu, hata ukikiweka kimvuli pale, timu inaendelea kushinda tu.
Unasema?
Sinisha kwambia tayari mapema. Watu saizi wamefunikwa panzia leusi hawaoni mbele. Ila wanasikia matokeo watu wanashangilia. Saizi wanachomekea kila kona. Ila hawajui kinachoendelea.
Tunachomekea babu.
Nikuhakikishie tu kwamba wanaenda kwenye mashindano ya kimataifa, ukishamaliza mechi hii majibu utayaona.
Tunachomekea babu.
Sawa?
Tunachomekea.
Majibu utayaona na utakuja utaniambia ulichokisema ni cha kweli.
Tunachomekea.
Sawa?
Nzengeli Maxi.
Kwa mipango hii hawa hawawezi kufanya vizuri kwenye Champions League.
Tunachomekea.
Huwezi. Kwa sababu Simba unaona wanafanya vizuri. Nikupe siri leo. Siri ya Simba kufanya vizuri kwenye Champions League kwenye misimu hii mitano mpaka huu wa sita mfululizo. Kwa sababu gani? Simba timu zote tunazokutana nazo zinaonyesha ushindani kuanzia dakika ya kwanza.
Simba hawajafanya vizuri, Simba wamepiga hatua.
Naomba nisikilize. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
Simba hawajafanya vizuri, Simba wamepiga hatua.
Lakini mipango hii huwezi kufanya vizuri hata siku moja.
Kuna kufanya vizuri na kupiga hatua.
Sawa? Anaposema kupiga hatua ndo kufanya vizuri huko. Sio mpaka nichukue taji.
Umepiga hatua.
Yaani nikipiga hatua moja ndo nimefanya vizuri.
Sasa maana yake nini?
Ningekosa kupiga hatua moja ningefanya vizuri. Si nimefeli?
Simba hawajafanya vizuri, Simba wamepiga hatua.
Sawa? Wao wamefeli Champions League misimu hii miwili.
Misimu minne unatoka robo finali.
Sawa? Na msimu huu wa tatu unakuahidi ubingwa hawana. Sawa? Huu msimu wa tatu wameenda kwa tiketi yetu, wamechukua ubingwa kwa msimu mmoja, huu wa tatu.
Mwandishi huyu bwana yuko sahihi.
Sawa?
Simba kapiga hatua, hakufanya vizuri.
Utawaona na elimiliki. Sawa? Wao wanasema tumepiga hatua, hatukupiga miliki.
Yaani hatua moja.
Hivi maana ya kupiga hatua ni nini?
Wamepiga hatua. Kwani malengo ni nini ya kimashindano?
Subiri. Maana ya kupiga hatua ni nini?
Malengo ni nini?
Malengo ni kuchukua.
Ndo malengo.
Timu ziko ngapi?
Malengo ni kuchukua.
Timu ziko ngapi?
Hata zikiwa 100 malengo yako yanakuwa wewe ukaishi njiani.
Hata wewe huwezi kukurupuka kwenda kuchukua. Ndio maana wao walilala nyumbani wakakurupuka wakafika finali, na ndio maana wakawekwa nafasi ya 18.
Yaani kila mwaka
Maana nyinyi mliulizwa mlifikaje finali?
Au wewe mwandishi, ngoja mwandishi, au wewe unaamini uamini kwamba Yanga anacheza fainali klabu bingwa hii au nusu fainali?
Sawa? Na ndio maana wameweka nafasi ya 18. Simba kaishia robo, lakini yuko nafasi ya 9 barani Afrika. Kwa nini? Maana yake ubora. Sawa? Ule ni ubora ndio uliomweka pale.
maneno mengi huleta uongo.
Mimi majibu yangu utakuja kunipa.
Unasikia mwandishi?
Wanaenda kucheza na Elimiliki kule, kuchomekea hakuna.
Yanga anacheza nusu fainali au nusu fainali au nusu fainali klabu bingwa.
Sawa? Kuchomekea hakuna. Kaa hilo ukilijua mapema. Kwa hiyo waache waende kama nilivyokuambia.
Unaamini usiamini? Muulize huyo. Piga maarufu sana Simba kweli.
Wakienda hivi kwa hizi kwamba washashinda huku, wakienda na miamko hii utawasahau wao, njia watapoteana airport pale. Kurudi watarudi mmoja mmoja. Watapoteana pale airport pale, watarudi mmoja mmoja.
Unajua umesikia?
Hatapokelewa pale.
Unajua ndio tuongee vitu vya mpira, tusilopoke lopoke, sawa? Mtu akifanya vizuri inabidi umpe credit zake.
Yaani ufanye vizuri timu imerelax imelizungumze.
Na akifanya vibaya au sio bwana? Lazima umwambie bwana hapo ulikosea 1 2 3.
Sio kweli.
Yanga wapo vizuri. Yanga wapo vizuri.
Yeye lazima atatetea kimvuli chake, kwani si ajui kinachoendelea. Sikafungwa kitambaa cheusi.
Yanga wapo vizuri. Umeona?
Mashabiki wa timu hii wote wamefungwa vitambaa vyeusi.
Na kuzilisha hili kwa sababu tuombe uzima na uhai, ligi inaendelea hii. Sawa, tunasimama kwa break ya kimataifa. Ligi bado ni alafu tutaona.
Sababu nasema mimi navutia kwangu sawa, navutia kwangu, lakini kitu kinaonekana hata mtoto mdogo. Umeona mwanangu yule kaja akachomekea hapa. Namwambia vipi sasa baba Zengeli sijui kachomekea. Yaani na mimi nikaamua mimi nichomekee.
Singeli kashindwa kuita tu, lakini ni singeli.
Hadi mwanangu kajua, mtoto mdogo na umri wa miaka 3 kajua kabla baba Zengeli alikuwa anaangalia mpira na yeye. Au sio bwana? Kwa hata mtoto kajua kabisa, bwana hiki kitu kizuri. Kwani mechi za Simba hazioni? Mbona hakuongea? Mbona lakini leo anakwambia kabisa baba Zengeli na mimi nimechomekea.
Sasa mtoto kama yule anachomekea, jiulize anajifunza nini?
Kajua kinachofanyika.
Anaingiza kitu gani kwenye kichwa chake?
Kaona burudani nzuri, kaona burudani nzuri.
Sawa? Yeye hajui kinachoendelea. Babake kafungwa kitambaa, mtoto itakuwaje? Si atakuwa kavishwa kabisa nguo yenyewe nyeusi. Baba kafungwa kitambaa, mtoto manake atakuwa kavishwa moja kwa moja nguo nyeusi, haoni chochote wala hasikii.
Mwandishi, naomba mimi niruhusu niondoke, sawa?
Bwana nishukuru sana.
Umeona?
Haya, tuombe uzima na uhai.
Sasa mimi kama nilivyokuahidi, kwa mifumo hii tutaendelea kuwashia taa ya kijani mwanzo mwisho. Kwa mifumo hii wanaocheza wao, tutawashia taa ya kijani mwanzo mwisho. Yaani uhakika kabisa.
Bwana nikushukuru.
Asante sana.